Moja kwa moja matukio kadri tunavyoyapata. Na ni rasmi sasa kwamba sherehe za Madaraka zitafanyika katika uwanja wa Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu. Haya yamebainishwa wakati Rais Uhuru Kenyatta akianza ziara yake ya kikazi ya siku 3 katika kaunti za Siaya na Kisumu, na kilele chake kitakuwa sherehe za sikukuu ya Madaraka siku ya Jumanne. George Maringa ana taarifa hiyo kwa kina.
Wa adhuhuri, Rais Uhuru Kenyatta alitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu tayari kuanza ziara yake ya sehemu ya Nyanza. Kisha muda mfupi baadaye, rais na kiongozi wa ODM Raila Odinga wakaabiri helikopta za kijeshi na kutua katika shule ya msingi ya Kudho, kaunti ya Siaya. Rais Kenyatta alipokelewa na viongozi mbalimbali kabla ya kuzindua miradi kadhaa kama vile barabara ya Wagai Akala. Ziara ya rais eneo la Nyanza inafanyika takriban miezi 8 baada ya ziara yake ya mwisho. Wakati huu ziara ya Mheshimiwa Rais imeshabikiwa hususan baada ya kuandaa kikao kwenye ikulu ya Nairobi ambapo aliahidi kuzindua miradi ya maendeleo katika kaunti za Kisumu na Siaya.
BBI ni ya kusaidia wananchi wa Jamhuri ya Kenya kuhakikisha ya kwamba wananchi mashinani wanapata haki yao, isipojali ni serikali gani ambayo itakuweko. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana wenzangu? Ni ya kulete haki kwa kila Mkenya. Na ndipo nawauliza kwa heshima kubwa, jameni, mkubali, mjitokeze, muiunge mkono. Yale ambayo yako mbele yetu tutatatua, mimi najua. Tukiwa na mawakili kama Orengo tunaweza kushindwa kweli? Si tutaweza?
Koro ere wan gi gimiluongo ni BB, BB, nobody can, nobody can.
Baada ya jana kuwepo na shauku, katibu katika wizara ya masuala ya ndani Karanja Kibicho ameondoa shaka ya sehemu ya kuandaliwa kwa sherehe hizo, akithibitisha kuwa sherehe zitafanyika katika uwanja wa Jomo Kenyatta.
Madaraka Day celebration for 2021 shall be held in the International Stadium, Jomo Kenyatta International Stadium, Kisumu. And I have laid the program. There is no time there was any other consideration. And we have walked this journey with you since we started these preparations.
Mji wa Kisumu umepokea sura mpya kufuatia ukarabati wa hapa na pale, kwa kuwa utakuwa mwenyeji wa marais wawili, Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa taifa la Burundi Evariste Ndayishimiye anayetarajiwa kuwasili siku ya Jumatatu, ambapo atafanya mkutano wa masuala ya uchumi kando na kuzindua miradi ya maendeleo na mwenyeji wake Rais Kenyatta. Kilele cha ziara hizo kitakuwa sherehe za 58 za Madaraka kuadhimisha siku ambayo taifa la Kenya lilijinyakulia uhuru wa ndani. George Maringa, KTN News.
Shukran sana George Maringa kwa taarifa hiyo. Kwenye tanzia mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi wakuu serikalini waliotuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa mbunge wa zamani wa eneo bunge la Kibwezi.